Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Jina langu mimi ninaitwa Glory Simoni. Wakati naokoka nilianza kuhubiri, lakini nilipokuwa nikihubiri nilikuwa nikishuhudia watu habari njema, lakini nilikuwa sina spika na sina mic. Nilikuwa ninatumia mdomo wangu kumweleza mtu habari njema na kwa habari ya upendo wa Kristo kwenye maisha ya kila mtu.
Kwa mwaka gani huo?
2016.
Kwa hapa hapa Dar es Salaam ama ni sehemu nyingine tofauti?
Hapa Dar es Salaam Kitunda.
Kitunda. Hongera sana.
Amina.
Tangia uanze kufanya huduma yako, watu wangapi ambao wameipokea huduma yako na wengine wameokoka na kurudi kwako kutoa shukrani kwamba nashukuru sana dada kwa huduma yako, imenifanya niokoke na kumtumikia Mungu?
Kwa kweli ni watu wengi sana niliokutana nao. Na ninaamini ya kwamba mimi ninapohubiri habari njema, kwa sababu ndilo kusudi la Mungu, Mungu anataka niwafikie watu niwaeleze habari njema. Wapo ambao wanaokoka pale pale na ninawaelekeza waende kwenye makanisa ambayo yapo karibu na wao, kwa maana wakati mwingine wasiweze kufika kule ambako ninaabudu, wakaenda kwenye makanisa ambayo yapo karibu na mahali wanaishi. Lakini kazi yangu ni kumwambia mtu ya kwamba Yesu anakupenda, okoka, mwamini yeye.
Ulianza huna spika?
Nilianza sina spika, lakini nilipokuwa nikihubiri kipindi kile nilikuwa siwezi kuwafikia kwa sababu watu wengi. Nilikuwa nikihubiri kwa watu wawili watatu naendelea. Lakini sasa kwa sababu nimepata spika, nikishika spika na kuhubiria hii maiki, watu wengi sana wanaweza wakasikia, wanasikia. Na wengi sana wanaokoka, wengine hata wajitokezi kwamba wameokoka, lakini kwa imani ndio nayo naamini ya kwamba habari wamezisikia na zitaenda kufanya kazi kwenye maisha yao.
Mungu ni mwema.
Amina.
Sawa sawa. Changamoto zipi unakutana nazo mpaka sasa?
Changamoto ambazo nakutana nazo ni nyingi, lakini kwa sababu ninamtumaini Mungu na nao imani ya huyu Yesu Kristo, hakuna kinachoshindikana kwake. Kwa maana mimi ameshanifanya kuwa moto. Nikifika sehemu moto unawaka, na kilichoko kinyume na mapenzi ya Mungu kinazimika, ambacho ni cha shetani. Kama ni uchawi unazimika, kama ni uganga unazimika, na kusudi la Mungu linafanikiwa. Katika hili namshukuru Mungu.
Vipi mwitikio wa watu maeneo ya Temeke hapa? Ulipofika hapa sokoni, mwitikio wa watu ulikuwaje?
Mwitikio wa watu, watu wanapenda kusikia habari njema. Mwitikio wa watu ni mkubwa sana, kwa maana wanakaa, wanatulia, wanasikiliza kila ambacho ninakihubiri na wanapokea na kufurahi. Kwa maana wapo watu wenye shida na matatizo mbalimbali, wapo ambao wanatubu kabisa na kuomba kuombewa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali alichonipatia pia kwa watu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa hivi kuna watumishi ambao wanatabiri. Naweza kuona, naweza kuona. Vipi kwa upande wako?
Kwa upendo wangu mimi ninayo imani, nikimwambia jambo mtu ina maana tayari lilikuwa limeisha kutokea kwenye maisha yake. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahubiri Injili na kazi yangu ambayo nimepewa ni kuwaokoa watu, kuwaleta kwa Yesu. Lakini pia kama neema ya Mungu inapotokea kutabiri, pia ninatabiri.
Unaona mambo yaliyo ndani ya mtu?
Ninaona kabisa na ninaona Mungu akitenda, kwa sababu ni Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayenitumia.
Unatumia nguvu kiasi gani kukaa chini na kumuomba Mungu kwa ajili ya kuonesha yale mambo au matatizo yaliyoko kwa jamii, kwenye jamii?
Roho wa Mungu mwenyewe ananitumia. Mfano kama pale nilipokuwa nikizungumza na wale watu, nilikuwa nawaeleza ya kwamba kuna watu mmeweza mkakaa sehemu moja, mko mahali pamoja, mnafanya kazi sehemu moja, lakini kuna mtu mmoja ama watu kadhaa wakainuka na wengine wakabaki pale pale. Maana ile ina maana pale kuna kuwa na mtu ambaye yuko kifungoni, inabidi afunguliwe atoke mahali pale ambapo amekwama, ili aweze akainuke na kufika mahali ambapo anatakiwa afike katika maisha ama biashara.
Unazungumziaje ushirikiano na watumishi wenzako?
Kwa kweli ushirikiano na watumishi wenzangu, mimi ninamshukuru Mungu. Mimi ninachoangalia ni kuifanya kazi ya Mungu. Siangalii sana ushirikiano wa watumishi wenzangu. Ninachoangalia Ni kile ambacho Mungu anataka mimi akifanye, kwa sababu kaniokoa mimi kama mimi na kanipa kazi hii. Kwa hiyo mimi nimesimama kwenye nafasi yangu kuifanya kazi yake.
Sasa hivi ukiangalia watu wengi wanaamini sana manabii. Nyinyi watumishi wa kawaida hamwaminiki, ila manabii wanaaminika. Kwa nini? Manabii wanaaminika kuliko nyinyi watumishi wa kawaida. Kwa nini?
Ni kwa sababu imani ya watu, imani ya mtu. Na unakuta mtu labda alihubiriwa habari za kuhusu manabii, hajahubiriwa habari za kuhusu Yesu ya kwamba yeye anaweza kufanya kila kitu kwenye maisha yake. Lakini mimi nilikutana na mtumishi wa Mungu akanipeleka kanisani na kunionyesha njia sahihi ni kumwamini Yesu na neno la Mungu. Ndo imani yangu, ni kumwamini Yesu na neno la Mungu.
Labda unahitaji mtu yoyote kusapoti kwenye huduma yako?
Ninahitaji watu wa kunisapoti, kwa maana ninafurahi sana na mimi kuona nimefungua huduma mahali sehemu fulani. Lakini pia ninahitaji kuwa na spika kubwa zaidi kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa maana hii nilio nayo ni ndogo. Nikipata spika kubwa zaidi, ninaamini Injili itasonga mbele kwa viwango vikubwa. Na pia ninahitaji watu wa kuisapoti huduma yangu kifedha na vyombo pia, na pia kupata eneo la kwa ajili ya kufungua nanili huduma, kuweka huduma kabisa, kwa maana mimi mwenyewe pia ni muombaji mzuri. Mungu amenipa neema ya kuomba, na ninapomuomba Mungu anajibu.
Spika kubwa shilingi ngapi?
Spika kubwa nilishawahi kuulizia nikaambiwa milioni moja na zaidi pale, spika kubwa.
Ile ambayo ukichaji na kama muda mrefu.
Hiyo spika ni kwa ajili, kwa sababu ninatamani pate watu wa kunisapoti ili niweze kufungua huduma kabisa. Niwe na huduma kabisa kwamba linajulikana ninafanya huduma na Mungu ameshanipa jina la huduma. Huduma yangu ambayo nitakayoifungua inaitwa huduma ya kuokoa na kupokea uponyaji. Kuokoa na kupokea uponyaji, ama kuokoka na kupokea uponyaji kwa kupitia huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Bwana mtazamaji, kama umeguswa na huduma ya mtumishi hapa, atataja namba zake za simu. Chochote ulicho nacho unaruhusiwa kumchangia ili kuendeleza huduma ya kumtumikia Mungu kwa dada yetu Glory.
Namba yangu ya simu mimi ni 06 88 90 48 81. Ninaitwa Glory Simoni, lakini hata hivi sasa sina simu ya smart. Nina simu tu ndogo ya kuwasiliana. Kwa namshukuru Mungu pia kwa ajili, na kama kuna mtu atajitokeza kunisaidia hata kunipatia simu ya smart, jina la Bwana libarikiwe.
Unaweza kurudia namba yako?
Namba yangu ni 06 88 90 48 81. Ninaitwa Glory, ninampenda Yesu sana, kwa maana kuna mahali alinitoa sehemu mbaya sana, akaniingiza kwenye ufalme wake, na nazidi kumuona Mungu na matendo yake makubwa ya ajabu anayonitendea, kwa sababu nimeliweka tumaini langu kwake yeye Yesu Kristo.
Ningeomba usome andiko moja ambalo la kuwapa watu matumaini kuhusu kumfahamu Mungu. Ngoja mtumishi asome neno ambalo lingewapa wa matumaini, watu waokoke, watu wafungue mioyo yao kwa ajili ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Neno ambalo nitakalolisoma linapatikana Wakolosai 1 mstari wa 13 na wa 14, ambao unasema ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakubali kuokoka, ina maana anakubali kuhamishwa ama kutolewa katika nguvu za giza na kuhamishwa kutoka huko na kuingizwa katika ufalme wa pendo, ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuna upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio unatusaidia sisi kuwa karibu na Mungu na kuwapenda watu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo.
Shalom, shalom.
Amen.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTANZANIA.
Unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.